Wewe ndio babake kijana.
Mimi ndio Shitangali Omoto, baba ya huyu kijana na wengine ambao hawako hapa wengi.
Oh. Hawako kotini?
Tuko na huyu tu.
None of your, any of your other family members is in court today.
Mimi niitwa peke yangu, kwa hivyo sijui kama wanakuja, sababu hata sijui. Huyu ndio amenileta hapa.
Mwanao.
Yeah, my son.
He's your son.
Yeah.
Joe, you also confirm this is your father and you brought him to court today.
Yes, Your Honor. Yeah, this is my father.
Yeah. Did you come along with any other member of your family?
Actually, no.
Actually, no.
Yes.
Okay, but do they have the information that you're bringing your father to court today over the family land?
Yeah, they are aware about because of the land.
Yes, but akunule, nobody came along with you.
Sijakuja na yoyote. Yes.
Okay. Notable. And Mr. Omoto, kindly tell us about your family. Uko na bibi wangapi? Ako iko wa kadhaa ama ni mmoja? Watoto ni wangapi?
Hapo pastor, sijui ni pastor ama ni afadi ama ni naona mimi ni mzee wa bibi moja
Oh, okay.
mwenye ambaye amebarikiwa na Mungu, nikabarikiwa na watoto 9.
9 kids, okay.
9. Kwa bahati 8 ni wavulana na msichana mmoja.
Okay, okay.
Huyu ndiye mkubwa.
Huyu ndio firstborn.
Huyu ndiye mkubwa.
Okay.
Na nimewasomesha
Umewasomesha kulingana na uwezo wao ama kulingana na uwezo wako?
wote kulingana na pale mtu alifika.
Oh, sasa hiyo ukisema hivyo ni kusema kulingana according to their ability. You are willing to go as far as they could go.
Uwezo wangu mimi niwasomesha kulingana na uwezo wao wa kusoma, sababu mtu hawezi enda,
Yes, sir, Mr. Omoto, that's what I was saying. If it were to your standard, wengine wanafikanga study 7, inakuwa uwezo wako upitie hapo, mtoto anaweza soma but hauwezi. But when I say to their standard, they are the ones who could not do any better or go any further.
wote walifika pahali wanafanyiwa mtihani. Sasa mtu akianguka siwezi,
Oh, it's okay, it's okay, Mr. Hauwezi muamusha.
hawezi amusha.
Ameanguka, ameanguka.
Kuna wale wamefanya mpaka klasi ya form 4, wengine
Mr. Omba, if I may ask you, as you say, what have you been doing with yourself?
mpaka class 8.
Baba unachoma. Sujibu kulingana na swali vile unaulizwa.
Wewe ndio unaniuliza
Order, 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 please. Don't bring confusion. Let's give the old man some time to answer his questions. Do you have anything against what he said? Do you have any upinganizi? Do you wish to say anything against it? Did he say anything that was not like in order? You're born 9 in your family, and you're the firstborn.
Yeah, first of all, I'm Joe Omoto, the firstborn of Mr. Omoto,
That was read by the bailiff, yes.
my father here.
Your father also confirmed it, yes.
We were born 9.
Repeating what the old man said.
Yeah.
Tell us something new. You just confirming or reaffirming, but tell us something new, unless you're against what he said.
Okay. Okay. I'm grateful about education because alitusomesha.
Okay, to the best of your ability.
Hiyo, yes.
Mahali uliangukia, you stopped there. Or, okay, fine. Uh-huh.
So hiyo siwezi kataa. I'm so grateful to my father.
Okay.
Lakini shida tuko nayo sisi kama familia. Na ndo nikaona because I'm the firstborn, shida tuko nayo ni ya shamba. Mzee hataki kutugawia share yetu. Kulingana na vile babu yetu alifanya kwao, yeye hataki kufanya kwetu. Na kama anadanganya, mzee anaweza eleza.
Na tutafika hapo, tutafika hapo. Hiyo uongo tutajua ama tutaelewa tu. So, you've agreed with the, we, you know, we've agreed what, or you've confirmed what our friend Mr. Ombata Senior here said. So, Mr. Ombata, what were you doing or how did you bring up your children? Ulileaje watoto wako?
Kama unavyoniona
No, nakuuliza in a sense of economy. Were you working?
ndio hapo sasa ndio naelekea.
Hapo ndipo.
Kama vile unaniona mimi ni a hard working man. Nafanya kazi na mikono yangu na kichwa yangu naitumia vile inastahili, mpaka nione kile Mungu anipatia nituze, nimetuza mpaka pahali inaweza fika. Inamaanisha kama hapo mbele nilivyosema, niko na watoto 9. Na hiyo ni mila kukuwa na watoto 9, ijapokuwa siku anataka kusimamia hapo.
Wacha kurudia mambo ya watoto.
Wewe ni wako ama ni wangu?
Order, order, Joe, Joe, please. Joe, order, order man.
Wewe
Please, let's work as one. Yes. No, you're telling, no, I did ask you a very straight question.
huyu. Okay.
Nilikuuliza, what was your way of economy ndio uweze kulea hao watoto ama how did you cater for them? Yani ulikuwa umeajiriwa kazi, ulikuwa ulifanya nini?
Okay. Bwana Pastor, mimi sijaajiriwa kazi.
Hakuna pastor hapa.
Order, Joe, please, there's somebody to take care of that. Mimi si pastor, mimi naitwa judge.
Mbona unavaa nguo kama ya pastor wetu?
Huyu ni hona. Ni hona. Just try to address
Joe, Joe, please, order, order.
Just chill, eh.
Mimi nilikuwa na
Mr.
Mzee, unaweza tumia your honor.
Bailiff, Bwana Bailiff.
Your honor ama honorable judge. Sio pastor. Kaa alafu yeah. Your honor.
Your Honor.
Si mimi, yeye.
we ule. Unachoma.
Your Honor. Yes, Your Honor. Mimi na bibi yangu tulikuwa tuna, yani mimi nafanya kazi ya nyumbani, najiajiri, kwa njia fupi niseme hivyo, najiajiri.
Unajua kusema